Goli hilo hata mtu aliyoko nje, hata kama wewe sio Simba lazima ufurahi. Kwa hiyo goli alilofunga Ahoua ndio unaonyesha ni MVP. Alikuja Simba kwa ajili ya kazi moja tu, kazi ya kufunga. Pili, Mukwala kafuta ile nuksi alikuwa nayo. Ndio maana alikuwa anahangaika sana. Kwa hiyo leo kitendo cha kupata goli kimempa confidence ya kuweza kujiamini hata siku nyingine inapokuja aweze kupata magoli. Kwa hiyo siku ya leo kwa kifupi, Simba tumekipata kile ambacho tulikuwa tunakitaka.
Nimefurahia.
Tumefurahia maana Simba hii inatukumbusha zamani. Baya zaidi Kagoma anapocheza anakumbusha kipindi hicho cha kina Hussein Macha. Alafu tukimuona Hamza jinsi anavyocheza nyuma anakumbusha Victor Costa Nyumba. Yaani vitu vya zamani ambavyo vinaturudisha vya zamani. Ni mtu katulia, anacheza kwa kujiamini. Kwa hiyo Simba kipindi hiki tutaona makubwa zaidi ya haya tuliyoona siku ya leo.
Tunamuona Chamou Karaboue ameenda kupata nafasi mbele ya beki hivi sasa Abdulrazak Hamza.
Sasa hivi kila mtu hapa anajaribishwa. Bado hatujafikia mwisho, hii ni game ya pili. Kwa hiyo kuna game bado zinazidi kuendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku tutapata kitu kipya kwa kupitia wachezaji ambao ndani ya Simba Sports Club.
Ndio. Valentino Mashaka anaingia.
Kama kawaida mpaka sasa hivi anaongoza na magoli mawili. Mechi ya kwanza katupa goli, mechi ya leo katupa goli. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonekana siku inapozidi kwenda atatupa kitu kikubwa sana ndani ya Simba Sports Club.
Ndio. Simba hii imetangaza ubaya ubwela. Ndio wimbo unaozungumzika sasa hivi.
Sawa, ma MVP wanazidi kufanya mambo makubwa. Ma MVP ambao wamekuja kama huwa muda tushampa na kuna kitu kikubwa anakifanya kwa kipindi hiki.
Ndio.
Yeah.
Ndio unazidi.
Muda unazidi kusogea na mbaya zaidi Mukwala ambaye yeye kwa apate hata goli toka siku mbili. Watu wamempigia makelele kwamba ni striker ambaye hafungi. Leo katuonyesha kitu, kafunga, confidence isharudi. Haya, Hamza ukimwangalia kama kawaida. Ukimwangalia Mashaka ana goli mbili. Ukimwangalia Kagoma ndo karibu mchezo. Ukimwangalia Kibu Dennis, yani timu imeenea kwa ujumla. Kwa hiyo sisi sasa hivi ni furaha kwa kwenda mbele.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Mabadiliko ya leo wamefeli wapi hasa mbele ya Simba?
Sio timu mbovu, ni timu nzuri. Ila wamekutana na timu bora zaidi. Yaani hawa wadogo wako vizuri, ila wamekutana na Simba ikiwa bora zaidi, alafu Simba ambayo inahitaji mafanikio ndani ya kipindi hiki.
Mwezi wa 9 mnaelekea katika kombe la kimataifa kombe la shirikisho. Mnaenda kukutana na Waarabu. Namna ambavyo unavyoona tokana na perform, unaona itaenda kupunguza na kubomoa meli.
Timu ishaanza kuimarika. Timu ishaanza kuwa na muunganiko, timu ishaanza kuimarika. Kwa hiyo hiyo mechi kukutana na Waarabu, kipindi hicho timu itakuwa imeshasimama zaidi. Kwa hiyo kipindi hiki wana Simba wala sio na wasiwasi. Ni kipindi cha kwenda raha. Raha ambayo tulipoteza inaanza kurudi. Hata wapinzani leo ambao wameangalia game ya leo tayari washaanza kukata tamaa. Simba inatupa kitu ambacho tumekitafuta miaka mingi.
Ndio.
Asante.
Ukiwasikiliza hao wapinzani ambao unawazungumzia mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, wanatamba kweli kweli, wanasema bado hawajacheza hata mchezo mmoja wa ligi kuu.
Kwanza juzi ulikutana na mtu ambaye tayari shajifia. Yaani ulikutana na timu ambayo ni simple sana. Kwa standard yake kucheza ingekuwa ni Simba kama hii, kukutana na Vital'O goli 10 zingetokea siku ya leo. Sema wamekutana na timu ambayo naona kiwango kinaanza kushuka. Unajua watu hawajajua Yanga Afrika muda unapozidi kwenda, watu washaanza kuchoka ndani ya Yanga Afrika. Ila watu hawajui tayari wana mind ile siku zote kwamba Yanga ni ile ile. Yanga ishaanza kubadilika. Kwa kuna mambo mapya ambayo yanaweza kubadilika ndani ya Yanga.
Yanga mchungaji, Yanga hilo toka kumfunga mtu jana 6.
Sawa, timu ya Yanga iliyoifunga Vital'O ingekutana na Simba goli 10 kama siku ya leo. Goli 10 zingetokea. Kwa hiyo wadogo mimi nimewasifia. Timu yao ni nzuri na inaonekana kama itazidi kuimarika, ila wamekutana na timu ambayo ni bora zaidi kuliko wao.
Simba imekuwa bora.
Ya, imekuwa bora zaidi.
Simba inatia raha.
Ya, ma MVP umeona kana yao magoli wanaofunga ni magoli ambayo tunaona Ulaya. Magoli kutoka Ulaya hayo.
Magoli ya video
Ya, hapo Mashaka anarudi tena anatupa game nyingine tena. Yaani maana yake mpaka sasa hivi ana magoli haya, ana magoli mawili. Sisi mpaka mida hii ndo tunaongoza ligi tukiwa na goli 7 na pointi 6.
na clean sheet ya pili.
Ya, bila kufunga hata goli moja.
Musa Kamara.
Ya. Asante sana.